Baby,
Niambie.
mbona kama kuna mtu anachungulia hapa dirishani?
Huyu Steve mpuuzi, huyu Steve, wait, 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 nakuja sasa hivi, sawa? I'm coming, I'm coming.
Ndaro, mbona umetoka nje ndugu yangu? Umemwacha mwenyewe yule dada ndani na ili joto haogopi?
Hivi Steve, mambo gani ya kitoto unayafanya haya?
Wewe ndugu yangu, mnaacha dharau bwana. Kufua nguo ni utoto. Watu wanasafisha vitu vya hekalu ya mwili unasema ni utoto. Lete zako nikufulia na zenyewe.
Ina maana maeneo yote haya uona yaani umeona ya kufai kufua mpaka ujefulia hapo dirishani kwangu, si ndio? Kule umekimbia nini?
Kule bwana pabaya kule bwana sio pazuri. Hapa Mungu kakubariki hapa ndugu yangu ni pazuri. Wacha nitesekee hapa hapa.
Kwa hiyo kule hapafai, si ndio? Unataka kufulia hapa kivulini.
Hamna shida. Leo nimeamua tu na wana unaanza kunipangia sehemu ya kufulia sasa eti. Unipangia sehemu ya kufulia. Usinikasirishe bwana, sio vizuri hivyo bwana. Mtu kachagua sehemu ya kufulia hapa. Acha nifue. Nimekupa na ofa, lete na nguo zako nikufulie, utaki. Unataka nini sasa? Kama sio ugomvi, wewe umeamka na mimi leo eti. Ndio umeamka na mimi.
Toka mwanzo sijai kuona maisha yangu yote tangu nimeanza kuishi hapa. Sijai kukuona ukifulia hapo kwenye hilo dirisha. Leo umeacha madirisha yote haya, maeneo yote haya umeyakimbia, vile vyote vivuli hujaviona, kule kote hujaona, kule nyuma kwenye kivuli kwenye kile kibanda hujakiona. Sehemu yenye kivuli ni dirishani kwa Ndaro. Ndio sehemu sahihi ambayo kifua jua alikufikii. Kwamba jua linaogopa dirisha la Ndaro. Steve ndo amejiegesha hapo. Usinione mimi kama mtoto, si ndio? Toka mwanzo muda wote uko kule, mbona uko haja kufulia? Hizi nguo si umeziweka kule? Mimi nimeingia ndani, umeona nimepita hapa na shemeji yako tumeingia ndani, ndio unachukua vitu unakuja kukaa hapo ili ufue.
Acha nguo zinanisubiri huko. Bwana, unapoongea ongea hivi unanichanganya, mimi nashindwa kufua. Huwezi kunitoa hapo kanipeleka kule. We vipi wewe?
Aya, wewe si unataka kufulia hapo? Ni hicho kisweta na hivyo vigagula vyako viwili hivi. Vifikinye umalize utoke hapo na nakusimamia hapa utoke, niendelee na mambo yangu.
Wewe tukana tu nguo zangu ndugu yangu. Na kuhusu kuondoka hapa bado nipo sana. Hapa bado na shughuli napo sana. Kwanza pachafu. Napasafisha hilo dirisha bado na lenyewe natakiwa kulisafisha. Afu nikitoka hapa napikia hapa hapa, huna mamlaka kunipangia wewe. Na hata ikitokea nimeingia huko ndani, mimi nafanya nini? Mimi nafuata mambo yaliyonileta na waacha na mambo yenu, mimi natoka nje. Afu ndugu yangu mbadilika bwana. Mimi sikutegemea kama utatoka nje bwana.
We Steve, hebu acha upuzi wako, hebu toka hapo bana. Acha mambo ya kijinga basi na wewe. Wewe mtu mzima kabisa. Sasa nitoke nje nikukute tena.
Hamna shida. Mimi nafua.
Baby, mbona karudi tena?
Wapi dirishani?
Ndiyo, ina maana wewe humuoni na muona mimi peke yangu au?
Nini? Unachungulia nini? Unataka uone nini? Cha ajabu ambacho wewe ukiona. Ah, nikuonyeshe unachokiona.
Ndaro mimi kwa sababu gani unajua kwa nini? Sana sana ndugu yangu, mimi humu ndani nimeweka hela kwenye suruali yangu. Nilikuwa naangalia hivi sasa nisiangalie usalama wa hela yangu kwa sababu unajua huko makini. Muda wote unaweza kukaa kizembe nikaibiwa. Wanawake usiwaamini Ndaro, wengine wezi. Wengine wezi, mimi nakwambia kumbuka Samson na Delila. Wanawake wabaya wewe. Naomba nikushauri kitu Ndaro. Usilale. Ukilala umeibiwa. Wanawake ni wezi, shauri yako. Hata hivi usitokitoke halafu nje. Utoka toka hapo nje huwezi kujua. Mtu anaweza kapitia jua dari kula kaondoka. Wanawake wabaya. Unaweza kufikiria nakwambia uongo. Na ndugu yangu. Sasa fanya hivi sawa.
Cheka basi ndugu yangu, nawe imenuna vitu mpaka nakusai. Mimi navyoangalia hivi sio kwamba siwaoni. Nawaona, lakini mimi shida yangu ni kuangalia na kuangalizia na suruali zako usiibiwe. Ili nalo kweli ni mojawapo kati ya kitu nachokilinda. Umesikia?
Haya, uchukua nafua kiko wapi?
Nguo.
Ziko wapi ulizofua?
Ziko wapi? Wewe zako ziko wapi?
Sasa mimi ndo nilikuwa nafua.
Ah, nani nauliza zako ambazo labda kana. Afu kweli sijaanza. Mimi ni mvivu. Unanishauri nini sasa kwenye maisha yangu? Niondokana huyu kama tofali. Mimi sasa hivi sikai kwenye matofali bwana. Bwana narudishe na akae huko nipangilia. Hii t-shirt ni original halafu hujue. Unajua ni original.
Baby.
Niache. Kwa hiyo Ndaro, umeamua unitoe huko ulikonitoa, uje uniletee huu utoto mnaoleta hapa?
Baby, kwani nimefanya kosa gani? Si huyu mpuze.
Niachie.
Sikia, huyu mpuze alikuwa anachungulia dirishani. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Kwa hiyo anachokifanya hapa ukioni? Amekaa hapa ananichungulia mimi dirishani, anajifulisha fulisha eh? Umenitoa huko ulikonitoa uje unizalilishe Ndaro?
Ankuzalilisha na vumilia. Vumilia, hakuna kitu.
Afu na wewe acha kubana unaongea nini sasa?
Anamwambia kwenye hii dunia hamna kitu chepesi. Umesikia?
Kelele na wewe.
Haya.
Mimi naondoka zangu bwana.
No baby.
Sitaki, niachie.
No baby. Baby.
Mwache sasa nitaka
Unaongea nini na wewe wakati ndo chanzo? Baby.
Baby. Una eti kachukia sisi wala. Mwache. Mwache. Unasikia nda? Yaani yule nilimwona toka mwanzo kwenda. Unafikiri nini kichwa kinanifanya nichungulie ni hivi hivi? Umesikia nani? Afu sichukie. Huwezi jua nimekuepusha na magonjwa gani Ndaro. Sawa. Nani sasa sijui tu nani ndugu yangu Ndaro. Umesikia? Hapa ulisema pana kivuli eh? Hebu nishike nguo maji. Beba nguo ndo nyepesi. Au acha. Umesikia ndugu? Usipaniki sana sasa, huwezi kujua nimekuepusha na magonjwa gani ndugu yangu. Wale wanawake tu. Si ndugu, tuishi kama ndugu. Sawa? Ngoja nani? Umesikia? Kwa unafanya nini? Inji inatoka.